Promover TV, a home of testimonies.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Allow me to sing in 15 seconds.
Naomba nimruhusu niimbe kwa dakika sekunde kama 15.
I'm saying, look at me.
Niangalieni.
I am a living testimony.
Mimi ni ushuhuda ulio hai.
In the past,
Kipindi cha nyuma
when
nilipoenda kumtembelea mama yangu,
I have to go to my friend
nilitakiwa niende kwa rafiki yangu kwanza na kuwazima viatu ili mamangu akiniangalia tu ili aseme, ah, umependeza sana.
and borrow, so that when my mother look at me, she may think all is well. See me now, I'm a living testimony. See me now, I'm a living testimony. Yes, see me now, I'm a living testimony. See me now, I'm a living testimony. If in the finally, if in the Monica, tefionale Monica, see me now, I'm a living testimony. Fingilelo tefionali, if in the Monica, tefionale Monica, see me now, I'm a living testimony. Hallelujah. Yes, see me now, I'm a living testimony. See me now, I'm a living testimony. See me now, I'm a living testimony. Ukulambalala pakupepa musheni chabalesa echishimara kwata mubumi bwandi. Ukulambalala pakupepa mumesa shabalesa echishimara kwata mubumi bwandi. See me, I'm a living testimony. See me now, living testimony. Hallelujah. Time I'll summarize.
Kwa sababu ya muda nitasema kwa ufupi, na nikirudi tena naweza nikapata muda mkubwa wa kushuhudia.
I pray when I come back, I'll have enough time to testify. I'm testifying for the second time.
Ninashuhudia kwa mara ya pili
I don't just talk about it,
na nataka kuongea kuhusu hilo
but I feel I have to share my testimony in the land of Tanzania.
kwa ufupi. Nataka nitoe ushuhuda hapa Tanzania.
The woman we are seeing now,
Mwanamke mnayemuona hapa leo
she's coming from a family that practices so much into witchcraft.
na ametokea kwenye familia yenye uchawi uchawi mno.
So being the third born daughter,
Nimezaliwa mzao wa tatu, mtoto wa tatu,
now I know to say it was the will of God.
na nasema kwa utukufu wa Mungu,
At the age of 7,
nikiwa na miaka 7,
my grandmother from my mother's side
bibi yangu upande wa mama yangu
took me and I stayed with her.
nilikuwa naandaliwa kama mwanajeshi.
I'm trying to encourage you before I go into my main testimony.
Nataka niwape moyo kabla sijaendelea.
There are times when God will allow you to go and stay with people who are not your parents.
Muda mwingine Mungu anaruhusu kuishi na watu ambao sio wazazi wako.
It's for your own good.
Hiyo ni kwa manufaa yako mwenyewe,
Because our God knows the future.
kwa sababu Mungu anajua kesho yako.
So before I was born, God knew where I would be and the things that I'll go Through.
Na kabla sijazaliwa, Mungu alijua wapi nitakuwepo Na anajua nini nitapitia.
So he allowed my grandmother to train me in a way that before I thought she was abusing me.
So akakubali bibi yangu kunitunza kwenye namna kabla sijajua kama alikuwa ananitendea ubaya.
Because at the age of 7,
Sababu nilivyokuwa na miaka 7, 8, 9 nilikuwa nafanya kazi kuanzia saa 11 asubuhi.
I used to wake up at 5 a.m. There's nothing that I cannot do.
Najua kufanya kila kitu.
I can fetch water.
Naweza kuchota maji, naweza kwenda kutafuta kuni, naweza kulima, najua chochote kufanya.
I can go fetch firewood. I do farming. I can do anything. And for that, I give God all the glory.
Nafanya kwa utukufu wa Mungu.
So when I came back to my mother, because I thought my grandmother was troubling me, by then I was doing grade 7.
So nilivyorudi kwa mama yangu, sababu nilijua kwamba bibi yangu labda nilikuwa nafanya hayo, nilikuwa na miaka 7 tu, na nilikuwa na akili sana.
And at school, I was very intelligent. If I come out number 2, I'll cry the whole day.
Kama nilikuwa nisipokuwa namba 2, nitaweza nikakuwa siku nzima.
Praise the living God. And I was encouraging myself to say, I'm studying so that I can become a first female president of Zambia.
Na nilikuwa najipa moyo kwamba nasoma ili niwe rais wa kwanza wa kike Zambia.
Little did I know that God has other plans for me.
Na nisikujua kwamba Mungu ana mpango mwingine wa kwake yeye.
Praise the living God. When a time came for me to go to grade 8,
Na nilipofikia umri wa miaka 8
and I was a second in Central Province because I scored about 815 marks.
nilikuwa kwenye Central Province. Nilipokuwa wa pili niliscore karibia marks 82, na nikachaguliwa kwenda kwenye elimu ya sekondari shule ya bweni,
So I was chosen to go to a secondary school, at a boarding school. Unfortunately, I didn't go because I was told to say there was no money.
na nikamuona Mungu, sababu sikuwa na fedha,
And because of that,
na sababu ya hilo
I became bitter.
nikawa na uchungu.
I was bitter, but without showing it to my parents.
Nilikuwa na uchungu ila sikuonyesha, na nikajiahidi kwamba nitaenda shule.
And I promised myself to say, I'll take myself to school. So because of that, I knew a woman who was begging.
Na kwa sababu ya hilo nilijua mwanamke ambaye lea
So I went there, I asked her to teach me how to beg.
kwamba nilienda kwa mwanamke ili anifundishe kuhoka.
I want you to understand where I'm coming from.
Kwa hiyo sikujua hiyo elimu nitaipatia vipi.
So in the process,
Na nikiwa kwenye kile kipindi cha kujifunza,
my parents didn't just want to take me to school because they didn't understand me.
wazazi wangu hawakutaka tu kunipeleka shule sababu hawakunielewa.
When I used to grow up, I was a quiet person because of the things that I used to see.
Nilipoendelea kukua nilikuwa mpole sababu ya vitu ambavyo nilikuwa navipokea.
So when I woke up in the morning, I want to talk to anyone.
So nilikuwa nikiamka asubuhi siongee na yeyote, nilikuwa mkimya tu.
I'll be quiet. If I open my, automatically it will follow somebody.
Nikifungua tu mdomo wangu moja kwa moja litamdondokea mtu hilo neno nitakalosema.
Or maybe I wake up in the morning, I'll just be quiet because I used to say.
Au nitaamka asubuhi na naweza nikawa tu mkimya sababu kwa kuhofia maneno nitakayoyasema.
I didn't know that God was calling me.
Sikujua kwamba Mungu alikuwa ananiita.
Praise the living God. So because of that, my parents refused to take me to school, and I was forced into early marriage.
Mtukuze Mungu. Na kwa sababu ya wangu walikataa kunipeleka shule na wakanilazimisha kuolewa mapema sana, na sikutaka kuolewa utotoni, lakini sikuweza kufanya lolote.
I didn't want to get married, but because nothing that I could do. A man came at the age of 17,
Mwanaume alikuja mwenye miaka 17 na nikaolewa, na nikatoka kwenye wazazi wangu, nikaenda sasa mimi ni mke wa mtu.
and I got married. I moved from my parents. I went to Copperbelt, where I am right now. When I was in my husband's house,
Nikienda kwenye nyumba, nilipo kwenye nyumba ya mume wangu nilikuwa kama malkia mdogo hivi.
I was a little queen. No one ever told me to say, I love you.
Hakuna yeyote hata aliwahi kusema nakupenda.
So I first heard it from him.
Nilianza kusikia kutoka kwake huyo mwanaume.
And the man for sure loved me.
Na yule mwanaume alinipenda, sio siri.
Though there was this gap of 10 years in between,
Miaka ilivyosogea kidogo,
people thought he was my brother.
nikaona kama kaka yangu hivi.
And he was my husband.
Na kumbe ni mume wangu.
So men would come to him, asking him to say, I want to marry your sister.
So wanaume wanaweza wakaja kwake na wakasema, nataka nimuoe mkeo.
They are talking to my husband.
Na anasema huyu ni mume wangu.
So my husband promised me that he'll take me back to school.
So mume wangu alisema nitakurudisha shule.
Why? Because God knew to say one time I have to speak English.
Na anasema utakuwa ujifunze Kiingereza kwanza.
So I went back to school.
So
I was doing in the evening. In Zambia, what it is is when you are married,
nikaenda shule, na kwa Zambia pale unaposoma ukiwa ni kama unarudi shule wakati ni mke wa mtu,
if you want to go back to school, you can go under GCE. That is in the evening.
utaenda kwenye vipindi vya jioni.
So I started grade 8,
Kwa hiyo nikaenda shule,
grade 9.
nikaenda kidato cha 8, 9 na nikafanya vizuri.
I did very well. And my husband told me to say, you are a politician.
Na mume wangu akaniambia niseme, yani wewe ni mwanasiasa na nataka ujifunze sana ili ukasome siasa.
So I want you to so that you call science. And now this is the man
Na huyu ni mtu,
When this man was talking, God had had for me.
na huyu mtu alipokuwa, huyu mume wangu alipokuwa ananiambia, Mungu alikuwa na mpango mwingine kwangu.
So for me, I said, yes, we'll do.
Na akaniambia, yeah, utafanya hivi.
Grade 10, grade 11, grade 12.
Nilipofika miaka 11, 12, nao ilikuwa ni 2009, ilikuwa mwezi wa 9.
That was now in 2009. In September, I was preparing myself for the final exams.
Nilikuwa najiandaa kwa mitihani ya mwisho.
My husband was not sick,
Mume wangu hakuwa,
as far as I can remember.
nikiwa nakumbuka,
But that week, there was something strange about him.
ila ile wiki kuna mambo ambayo yalikuwa hayaeleweki kwake.
He would look at me and then was like, you know what, I want to go to China.
Anaweza kaniangalia na anaweza kaniona kama anataka kupeleke China wewe,
But I'll stay there for 10 years.
ila utakaa huko kama miaka 10 hivi.
But the way you are misbehaving, I don't know what happened to you.
Ila jinsi alivyokuwa na sikujua nini kimekukuta wewe, ila nikikuangalia kwa ukaribu naona mtu mkubwa ndani yako kwamba utafanya makubwa kwa ajili yangu.
But when I look at you closely, I see this giant in you to say, you take good care of these kids for me. I was young. I was young. I was very young.
Nilikuwa mdogo sana, kwa sikuelewa nini kilikuwa kinamaanishwa.
Not understand what it meant. So on a
Nilivyo
9th September, he didn't go for work.
tarehe 9 mwezi wa 9, siku hiyo hakwenda kazini.
He said, I'm feeling tired.
Akasema najisikia uchovu.
But one fun thing was, wherever I go,
Na jambo moja zuri, nilipokuwa naenda atanifuata.
you follow me. And my father was visiting.
Na alikuwa anaendelea kunitembelea baba.
And I had other people that I used to keep at home
Na pia watu wengine nyumbani kwangu walikuwa wananitembelea kutoka upande huo.
from his side. So in the evening, he went to bed as usual, and I had to prepare breakfast for the people in the morning.
So jioni na nikaenda kuoka kama kawaida, ni kuandaa chakula cha asubuhi kwa ajili ya kila mmoja.
So I joined him in bed at like 10 p.m.
Nikajiunga kwenda kufanya uokaji jioni.
So he looked at me and requested for a boy.
Kiwa akaniangalia na
He said, please, can you bring the boy for me?
akaniambia unaweza kuniletea hiyo chupa?
So I said, why?
Na nikasema kwa nini?
He said, no, just bring him.
Akasema mwite mwite.
So I went to their bedroom.
Kio nikaenda chumbani na nikamwita yule kijana
I got the boy. Then he had to hold him.
na akataka kumshika.
Then he said, don't disturb us.
Akasema msitusumbue.
I said, fine.
Na nikasema okay.
So I crossed behind them.
Na nikalala hapo.
So after some few minutes, because I had to prepare myself for the exams,
Baada ya dakika chache, kwa hiyo nitakuwa nijiandae na mitihani, nikachukua yule kijana na nikamrudisha chumbani kwake na nikalala pia.
I took off, I took him back to his bedroom. I came back, I slept. Around 3 a.m.,
Majira ya saa 9 usiku wa manane nikaamka ili nikajiandae tena na mitihani.
I woke up, I had to go and prepare myself for the exams. But the moment I was leaving the bedroom,
Ila muda natoka tu kichumbani,
I heard a voice telling me to say, the man you are leaving behind is dead.
nikasikia sauti ikiniambia huyu mtu uliyemwacha huku amekufa.
I said, Satan, I rebuke you.
Nikasema na kukataa shetani.
I had to open the door.
Nikafungua mlango.
Again, there was this force.
Nikaona kama nguvu fulani
And I was pushed back to say, the man is dead.
na nasukumwa, nakasema usiingie humo ndani.
I went back.
Nikatoka kidogo na nikawasha taa, nikamwangalia.
I turned the light on. I looked at him. He was sleeping.
Alikuwa amelala tu.
I said, this man is sleeping now.
Nikasema huyu amelala tu.
But I became scared to say, why am I hearing this voice?
Ila nilikuwa naogopa, nikasema mbona nimesikia hii sauti?
So I had to wake him up.
Kio nikasema hebu nimwamshe.
He was not waking up.
Ila hakuamka.
To cut the story short, I got the phone.
Na nifanye kwa nikachukua simu.
Instead of waking people in the house, he had a best friend.
Kabla ya kuita wengine wote nyumbani, kulikuwa kuna rafiki wa kipekee sana.
So I called him. That was around 3 a.m.
Nikampigia simu. Na ilikuwa ni saa 9 usiku.
I said, sir, your friend is not responding.
Nikampigia nikasema hajitambui.
There was just this connection. The man said, I'm coming.
Nikaona huu mvutano, akasema anakuja.
He came.
Akaja huyo rafiki akasema nampeleka hospitalini huyu.
He said, I'm taking him to the hospital. Not lift him alone.
Kwa hiyo sikuweza kumnyanyua peke yangu.
He said, wake up anyone in the house.
Akasema yani usimwamshe yoyote, yani muite tu mtu wa kunisaidia kumbeba tu huyu.
Just find me a man who would help me to carry him. So I called Mebaya.
Kwa hiyo nikamuita,
That's how they took him to the hospital. And he promised me to say, your husband is fine.
tukamleta mtu akatusaidia kupeleka hospitalini, na akaniambia usimwambie mume wako, huyu yuko sawa.
So remain, I'll bring him back.
Kwa nitamrudisha akiwa vizuri.
I was young, I remained home.
Nilikuwa mdogo nikabaki nyumbani.
Around 5,
Saa 11 hivi
he came back. He requested to see my father.
akarudi na akasema hebu nimuone baba yako.
Then he said, your in-law is dead.
Akasema mkwe wako amefariki.
That was on the 10th of September,
Ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 9 2009.
2009. My journey began.
Safari yangu ikaanza.
Praise the living God.
Mtukuzwe Mungu.
At that age,
Kwa ule umri,
immediately the funeral began,
mara tu msiba ukaanza, watu wa mume wangu, ndugu zake, wakasema wewe ndio umemuua.
my husband's people, I said, I am the one who has killed him. But my family side,
Familia yangu huku wakasema,
they were like, this is what we're talking about.
akasema hichi ndio tunachokiongelea, huyu ndiye sababu.
To say, this girl, she's a curse. In short, I was rejected.
Na nikakataliwa kabisa.
And in that atmosphere,
Na kwenye ile hali
I left with my younger, these kids.
nikaachwa na watoto wadogo wadogo tu.
Like that was preaching.
Na alivyokuwa anahubiri,
I remember after burial,
nakumbuka baada ya mazishi tu,
my husband's people wanted to give me another man from the same family.
watu upande wa mume wangu walitaka kunipatia mume mwingine, ila nikakataa kabisa.
But I refused. I refused. And by then I used to sing in the church.
Na kipindi hicho nilikuwa ni mwimbaji wa kwaya kanisani.
I was a powerful intercessor. So because of that, there were a lot of ministers at the funeral.
Nilikuwa na mwana maombi mzuri sana. Na kwa sababu ya hiyo walikuwa watu wengi pale wa kanisani kwenye msiba.
So before leaving the house, I remember Bishop Shamambo
Kwa hiyo kabla ya kutoka nyumbani, nakumbuka Bishop Shamane alisema neno la kinabii.
spoke a prophetic word in my life. And he said, when you were going there, I saw God raising you.
Na akasema ulipokuwa unaenda niliona Mungu akikunyanyua na nikaona wanawake wengi nyuma yako.
I'm seeing a lot of women behind you. Then I said, Bishop, I don't want to hear anything about God.
Na nikasema Bishop, sijui chochote kuhusu Mungu.
I love God. I hated God that moment.
Nampenda, ila kwa ule muda sikuwa nampenda kabisa Mungu.
I didn't want to hear anything that has to do with God.
Na sikutaka kusikia chochote kinachomhusu Mungu.
This is what Dad was preaching about.
Na hichi ambacho mchungaji alikuwa anakihubiri hapa, nikakuwa na hasira sana juu yangu mimi, na nikataka hivi kufa.
I became so angry of myself and I wanted to die. This is a girl whom was being provided for.
Huyu ni binti ambaye alikuwa ametolewa, chochote kilikuwa kimeletwa hapo nyumbani.
Everything was just being brought when I'm home. Now, I look at this.
Sasa sikiliza hii.
When my husband died, I came to realize to say everything was stolen, including his death certificate.
Mume wangu alipokufa tu, nikaja kuona kila kitu kimeibiwa, pamoja hata vifo, vyeti vya vifo navyo viliibiwa.
I had nothing to show off to say this is the proof.
Yaani sikuwa na chochote kusema huu ni ushahidi basi.
I went where I was working.
Nilipokuwa natembea zangu tu,
The manager, the words that he used was, the manager told me
mkurugenzi mmoja akaniambia
to say you cannot go to court.
kwamba huwezi kwenda hata mahakamani sababu huna ushahidi wowote.
You have no proof. Just go back home and pray.
Wewe rudi tu nyumbani ukajiombee.
We were renting a house.
Tulikuwa tumepanga nyumba,
My kids were in private school.
watoto wangu walikuwa kwenye shule binafsi na nilikuwa naenda shule.
I was going to school. And in the house, there was nothing that I can lay my hand on.
Na kwenye ile nyumba kulikuwa hakuna chochote ninachosema ni changu, ni wale tu watoto, vitu vinavyomilikiwa na watoto.
Only material things. I remember just the month end, 10th month end.
Nakumbuka miezi
The month end, the very 10th, now the month end, our rentals were due. I had to pay rentals.
okay, ni muda kidogo nilipotakiwa kulipa tena kodi ya mwendelezo.
So the landlord approached me.
So mwenye nyumba akaja akasema, na sikujua hata naanzia wapi.
I didn't know where to start from. Now, listen to this.
Na nisikilize,
Being a widow without God is so stressing.
kuwa mjane bila Mungu yani ni mbaya mbaya.
Though I rejected God,
Yani nilimkataa Mungu, lakini
but somehow I used to think about him.
nilikuwa namfikiria muda mwingine.
I used to have funny dreams.
Nilikuwa napata njozi fulani hivi za kustaajabisha, huwa namuona kama mume wangu hajafa vile.
And I used to see my husband like he's not dead. He would come and ask me to follow him.
Anaweza akaja akaniambia mimi nifuate.
But because of that nature of godliness in me, I would say no.
Ila kwa sababu ya ule uungu ndani yangu nilikuwa nasema hapana.
Are you hearing my point?
Nasikiliza sauti, na sababu ya hilo
So because of that, I started to ask people on how am I going to come out of this.
nikaanza kuuliza watu jinsi gani ya kutoka kwenye hili swala, sababu nilikuwa nimefungwa.
Because my life was locked. I remember there was no food in the house.
Nakumbuka ilikuwa hakuna hata chakula ndani na hakuna yoyote kunipatia kitu, hata wa kunilipia ada.
I had no money to pay rentals. I had no money to pay school fees. And I began to see a man that I used to see.
Na nikaanza kuona yule yule akiniambia, na sauti ikiniambia nilipokuwa miaka 9 tu, huyu mume akaja tena akiniambia kwamba nimfanyie kazi tena, ila nikamkatalia.
I told you to say this call of God came upon my life when I was 9 years old. So this man came asking me to work for him now. But I refused. In 2011, November, I I said, I'm not going to work for God.
2011 Novemba, Nikasema siweze kumfanyia kazi.
I had started selling in the market.
Nikasema nafanya kazi sokoni.
In the morning, when my kids school, I'll go and sell.
Asubuhi watoto wangu wakiwa shule nitaenda na nitarudi jioni ili niweze kuwapokea watoto wangu baada ya shule, na ikifika saa 2 nitaenda tena kule.
I'll come back home around 4 p.m. so that I can receive them. By 8, 9:30 p.m., I'll go back in the market again. Because at night there's so much market, no way, those who street vendors.
Sababu wakati wa jioni kuna wateja wengi kwa wao wauzaji wadogo wadogo.
So the moment that I was doing that, I became so bitter.
So kwa ule muda nilipokuwa nafanya hivyo nikajisikia na uchungu sana.
I remember if I call my family,
Nakumbuka nilivyojaribu kuwapigia wazazi wangu, sababu walisema mkituomba hela, mkiniomba hela, wengine walisema sipokei simu yako, anaomba hela huyu.
because they knew to say, if I go, I'll ask for money. Most of them, they stopped picking my calls. Praise the Lord. And it is the moment now I realized to say, if there's anything that I'm going to do, is to go back to God.
Na wakati huo huo nikatambua kusema kama kuna chochote ambacho nitaweza nikafanya ni kumrudia Mungu.
I remember there was a crusade.
Nakumbuka
I went there.
nikaenda sehemu moja, sasa yule mwanaume akaniangalia akasema kwamba roho ambayo inakufuata wewe ili nikikuombea ili na ujiunge nami.
So the man looked at me and said, the spirit that is following you, if I pray for you, it will kill me. I went back home.
Nikarudi nyumbani, yule mchungaji akuniombea
The pastor could not pray for me because I had this call of God over my life, which I said I have nothing to do with.
sababu nilisema na wito wa Mungu ndani yangu, na nikasema sifanyi chochote ila nahitaji ukombozi tu.
I really needed to be delivered. I went to another pastor.
Nikaenda kwa mchungaji mwingine
He told me there's something.
akaniambia kitu tena hicho hicho.
But I said, let me try to pray for myself.
Nikasema lakini lete nijiombee mwenyewe, nijiombee mwenyewe.
At night when I was praying, I saw a giant.
Usiku nilipokuwa najiombea nikaona kama mtu mkubwa.
I'm trying to talk to widows now.
Najaribu kuongea na wajane sasa.
When you see your husband in your dream, it is not your husband.
Unapomuona mume wako kwenye ndoto, yule si mmeo, yule sio wako, yule ni shetani anayetaka kuja na kutawala tena maisha yako.
It is not your wife. It is the devil that is trying to come and dominate your life. Praise the living God. When I saw that giant, I had no strength to pray because I had a lot that was going on in my mind.
Nilivyoona yule jitu kubwa, sikuwa na uwezo tena wa kuomba, sababu mambo mengi yalikuwa yanatawala akili yangu.
I had things in...
Nilikuwa na vitu vingi kwenye nyumbani, ila nikaona kila kitu ikiwemo vitu vya nyumbani.
I sold everything, including my own clothes. I don't know if here they pack a little, little things, sugar.
Sikuona kama walipaki vile vitu vidogo vidogo kama sukari, wakaweka vipaketi vidogo vidogo vya sukari, hata mafuta ya kula.
They unpack from the bag and put in smaller, smaller packets. Even cooking oil. Those are the things I started buying.
Hivyo ni vitu ambavyo nilianza kuvinunua.
And when I go to buy, because people saw the life that I lived before my husband died, they used to laugh at me.
Na nilipoenda kuvinunua, kwa kuwa watu waliona maisha niliyoishi baada ya mume wangu kufa, walikuwa wananicheka sana.
So when I go to buy that oil, I'll get my towel, I'll get a plastic bag and a handbag, so that when I buy, I hide.
Kwa hiyo nilipoenda kununua vimafuta vidogo vidogo tu, nachukua taulo langu, nachukua kiplastiki na kikoba, kio nilivyonunua naficha kwenye kamkoba kangu, yoyote asione nilichonunua.
No one should see what I've bought. When God is working on you,
Mungu anapofanya kazi ndani yako,
if there is that pride in you,
hata kama kuna ile kiburi kiko ndani,
you are blocking the way of God.
unavunja ile kazi ya Mungu kwenye maisha yako.
It is let it go.
Unatakiwa uachilie.
You just say, this time that I'm in, your will be done.
Sema huu wakati niliopo,
But I refuse to do that.
ila sikuweza kufanya hayo.
I continue to hide the life that I used to live.
Niliendelea kuficha yale maisha niliyokuwa nayaishi.
Praise the living God. And I remember one fateful morning,
Nakumbuka siku moja asubuhi
I became so weak that I just felt down.
nilidondoka sababu nilikuwa sina nguvu.
And the best that my girl could do, because my sister was selling a nearby, she ran my sister and told her to say, your sister,
Sababu nakumbuka dada yangu alikuwa anamtuma mtu karibu na akaenda kumuita dada yangu na akamwambia, dada yako kama hayupo vizuri, hayupo vizuri.
she's not okay. I was taken to the hospital.
Nikapelekwa hospitalini na ilikuwa ni siku ya pili, Jumapili, Jumatatu, sikujua chochote kinachoendelea.
That was on a Saturday. On a Sunday, Monday, I didn't know what was happening. So when I was on that sick bed,
Kwa hiyo nilipokuwa kitandani hospitali,
because in the family that I got married to, they believed to say, if a man dies,
sababu kwenye familia niliyokuwa nimeolewa waliamini ya kuwa kwamba hivi kama mtu mume akifa hata mke naye atafuata tu.
even the wife will die. So when they were waiting for me to die.
Akiwa walikuwa hospitalini wanasubiri tu nife.
But God has saved my life.
Ila Mungu akayasaidia maisha yangu.
I remember I used to see myself not in the body, but outside the body.
Nakumbuka nilikuwa najiona sio kwenye mwili, ila najiona nje ya mwili wangu, na nilikuwa nakata njia.
And I blocked away. There were people this side and there were other people from this side.
Kuna watu huku na kuna wengine huku.
So that man I used to see when I was 9, he appeared again when I was in the hospital.
Kwa hiyo yule mtu ambaye nilikuwa namuona na miaka 9 akaja tena nikiwa hospitalini, na muda huu akaniambia amka.
And this time he said, he started working. That was in 11 November.
Akaambia ilikuwa ni tarehe 11 ya Novemba.
I refused the first day. The second day I refused.
Nikakataa tena mara ya pili.
But the
Nikakataa tena mara ya pili. Ila siku ya tatu yule mtu akaniambia, nyanyua mkono.
man said, lift your hand. We agreed because I was and when he lifted me, that was around 2 a.m.
Nyanyua mkono ambao niliukubalia. Na alivyoninyanyua nilikuwa ni kama saa 8 hivi.
I heard the doctor now speaking to say, this is what I was talking about.
Kwa nikasikiliza tu daktari akiwa anasema kwamba huyu ndiye mgonjwa nilikuwa naongelea, kwamba huyu yupo kiroho.
To say it is spiritual. Then I said, doctor, what am I doing here?
Nikasema, mimi daktari nafanya nini hapa?
Then he said, I don't know.
Akasema, mimi mwenyewe sijui yani.
But people are waiting for me, saying I'm dead.
Ila watu wanasubiri wanasema umekufa.
Even other doctors were saying we are just waiting for the heart to stop completely because I was not responding.
Hata baadhi ya madaktari wanasema tu huyo anakufa. Kwa kuwa nilikuwa sijibu chochote, ila nilikuwa kiroho nafanya kazi.
But I was in the spiritual operation room where I surrendered my life.
Hata kama nilijiachilia maisha yangu kwake, na nikasema nitasimama na nisikilize kwa haya.
And I said, yes, I'm going to work. And now listen to this. When I came out from the hospital, I went back in the same situations that I left, where there was nothing in the house.
Nilipotoka hospitalini nikarudi nilipokuwa, kwamba kulikuwa hakuna chochote nyumbani, sina rafiki yoyote,
The house. And sick for some days without anything you'd want to eat.
na tulikuwa tumekaa pale kwa siku chache bila kula chochote. Hata ningetaka kula sina chochote, ila hakukuwa na chochote ndani ya nyumba yangu kwa kuwa nilikuwa hospitalini.
But there was nothing in my house because I stayed in the hospital. The church that I used to go to,
Kwenye kanisa nilikuwa na asali nilipokuwa mdogo,
you know, when we are still young, and you are active in the things of God,
ni kama unaona yale mambo ya Mungu anayoyafanya.
they'll think otherwise.
Mambo yalikuwa yanaanza kuonekana kwa namna, unajua siwezi kuongelea zaidi hili, ila sijui kama yako hivi kuonekana.
I know I won't talk much about this one, but I don't know if it is like this this side. But where I'm coming from, you find even women in the church who are married.
Ila kwa anatokea utapata wanawake walioolewa kanisani wanaanza kutojiamini, wanasema utawaibia waume zao.
There is that insecurity in them, thinking you get their husband. So if in the church I was rejected, I promised myself to say I'll never go to church.
Kwa hiyo nilikuwa nakataliwa na nikajiita kwamba siendi tena kanisani, nitakaa nyumbani kuliko kwenda kanisani.
I'd rather stay at home than going to church. When they see you, it's like you are after their husband.
Kwa hiyo wakiniona tu kanisani wanasema kama naenda kuwaibia waume zao.
So I stopped going to church.
Kwa hiyo nikaacha kwenda ibadani.
So when I came back home,
Kwa hiyo nilipokuwa narudi nyumbani
I became sensitive in my spirit,
nikajiona kwamba roho yangu ipo.
such that when people are talking and coming to see me, I'll be able to saying, I told you that I'm a daughter of a prophet.
Nilikuwa nikijisikia kwamba yeyote akija kuniambia nitasema nasikiliza tu. Nawaambia mimi ni mtoto,
So God unlocked the prophetic ministry over my life when I was in that pain.
kwamba mimi ni mtoto wa unabii na nitatoa ule unabii kwangu.
Praise the living God. So when they arrive home, I'll tell them to say, this is what you are talking about me.
Kwa hiyo walipofika nyumbani tu nitawaambia hili ndilo ninaloongelea,
My ministry began.
kwamba huduma yangu ikaanza.
The first people who came, they said, she's saying.
Watu wa kwanza waliokuja kwenye huduma yangu wakasema hivi.
Now again, I had another battle.
Muda mwingine vita vingine vikaamka.
Apart from the family battle, it was now spiritual, whereby even the church could not embrace me.
Kuachana na vile vita vya kifamilia, hii ilikuwa sasa ni vita vya kiroho, kwamba hata kanisa halikuweza kuninyanyua.
They were saying she's being used by the devil, because a normal person cannot be doing the way she's doing.
Wakasema wanatumika na shetani huyu, sababu mtu wa kawaida hawezi kufanya jinsi anavyofanya, hawezi kusikiliza chochote, hawezi kusikia kila kitu tunachokisema huyu.
She can't hear everything that people are talking about. So I had to close myself.
Kwa hiyo nikajaribu nikae kimya, nijifungie.
The more I tried to close myself, the more the call of God began to grow stronger in my life.
Ninavyozidi kujifungia ndivyo jinsi wito wa Mungu unazidi kuamka kwangu.
Praise the living God. I remember I really needed to work for God, but I had no money.
Nakumbuka nilitaka kumfanyia kazi Mungu, ila sikuwa na pesa yoyote kumtumikia Mungu.
I can't pay rentals. Because of that, if I stay in a house for a month, I'll sell my chitenge and pay rent for a month.
Sikuweza kulipa kodi, na kwa ajili ya hiyo nikikaa kwenye nyumba kwa mwezi mmoja nitatoa tena pesa nikalipa nyumba, na ile mwezi ukishaisha natakiwa nilipie tena kodi ijayo, na yule mwenye nyumba atanifukuza.
When that month finishes, I won't have another money to pay rentals. So the landlord will chase me from that house. I'll go to the other house.
Kwa hiyo nitaenda kwenye nyumba nyingine.
Praise the living God. But I always tell people to say the things that we go through, the hardships that we face,
Kwa hiyo nilikuwa nawaambia tu watu kwamba vitu ambavyo tunavyopitia, tunavyovipitia mapito yote, si kwamba ni sababu
is not the reason that one would say, I'll start doing anything.
kwamba yanasema mimi nitafanya hili au sitafanya hili.
Of course, I met people who said, you are still young, you can become a prostitute and you make good money.
Kwa kuwa nimekutana na watu wanasema we ni mdogo sana, unaweza kuwa malaya, fanya umalaya upata pesa basi.
Pray God. I
Na nikakataa.
There were other people who were saying you are still young, you can get married again.
Wengine wakaja wakaniambia, wakasema ni mdogo sana, unaweza ukaolewa tena wewe.
I tried to get married again because there was so much pressure in my life.
Na nikataka kwenda kuolewa, sababu nilikuwa kuna mambo mengi yanayonipush kwenye maisha yangu.
The man that I met,
Na mtu niliyemkutana naye tena
a pastor,
alikuwa ni mchungaji.
this man taught me a lesson.
Huyu alinipa somo
When God is working on you, don't expect to come and help you.
kwamba Mungu anapofanya kazi kwako, yani usisubiri yeyote tena kuja kukusaidia.
What I've come to realize or understand about God, there must be a desert for you, whereby you have to be left alone.
Nilipokuja kutambua na kuelewa kuhusu Mungu kwamba kunatakiwa kwamba mtu aliyepangwa kwa ajili yako, kwamba unatakiwa uachwe peke yako wakati mwingine.
So I was in that season
Nilipo kwenye hicho kipindi bila kutambua chochote, nilipokuwa namuona huyu mtu nikaona amempa mimba mtu mwingine, na yale mahusiano yakashindwa, na nikaanza kujirudisha mwenyewe, nikasema namtumikia Mungu.
where I was still seeing this man. I heard he has impregnated another woman. That's how that relationship fell. And I began to repackage myself. I said, let me work for God. The moment I rose up, I started going to the mountain.
Niliposimama tu na nikaenda kwenye mlima, nilikuwa kwenye mlima na nikaona, niliposikia sauti unasema hii ni muda sahihi, na nilikuwa nabii pale kwa mara ya kwanza, nikakubali ile sauti ifanye kazi kwenye maisha yangu, na nikasema nakuona na
It was in the mountain I found an answer, where I heard a voice to say, this is the right time. And there was a prophet in the mountain. For the first time, I allowed a man to speak in my life. And he said, I'm seeing you at 33. God is making a way.
Mungu anatengeneza njia kwa ajili yako.
I'm still in my 20-something years.
Niko kwenye miaka ya 20 na nikasema miaka 20 na 30 na
And I thought that 33 is taking long. But again, that I can encourage you in 5 minutes,
ila mambo naweza nikawatia moyo kwamba kwenye dakika 5 nawatia moyo,
don't jump classes.
usiruke ruke mambo,
Hallelujah. Do you understand me? Don't jump classes.
usiruke madaraja.
When God speaks to say, I'll come for you at this time, it's better you wait.
Mungu anapoongea nawe akisema nakuja kwako wakati huu, unatakiwa utulie, usubiri tu.
Hallelujah.
Haleluya.
No matter how hard the things that you are going through, it is better you stay there and wait for God.
Hata kichochote unachopitia au mambo yanakuwa magumu, ni sahihi usubiri, subiri Mungu afanye kwa wakati wake.
The way God is going to come for you, only Him knows.
Mungu anapokuja kwa wakati wake kwako, yeye tu anajua.
I didn't know that God was preparing a man who would come and lift me up.
Na sikujua binafsi kwamba Mungu alikuwa anaandaa mtu ambaye atakuja kuninyanyua juu, mtu ambaye sikuacha kumuwazia.
A man that I didn't even thought would come. And I came to believe the words in Jeremiah 33, where the Bible says, call unto me and I will answer you.
Na nilikuja kuamini kwamba Yeremia 33 inavyosema kwamba Roho atakaja kwangu na nitakusikia.
I began to pray.
Nikaanza kuomba, nikaanza kuwa mwana maombi, na nikasikia sauti ya Yesu, nikaanza kuona mambo mapya, na nikaanza kujiona kwamba nasimama juu.
I became a prayer warrior and I started hearing the voice of God. I began to see new visions. And in these dreams, I used to see myself ministering, not in Zambia, but outside Zambia.
Na sikujiona nje tu ya Zambia, nikisimama naweza kusema huyu Mungu ananikana ananichanganya hivi, naona kwamba ananifanya niwe vizuri, na kila nikisimama hakuna chakula ndani.
When I woke up, I would laugh. I said, this God is driving me crazy. I know he wants me to feel better. But when I wake up, there is no food in my home. I remember I would eat vegetables for the whole week.
Nakumbuka nilikuwa nakula wiki nzima mboga mboga, ila sikuwa na chochote tena.
That is the money I'll afford to have. No meat, no breakfast, nothing.
Hakuna nyama, hakuna chakula cha asubuhi.
If we eat once with vegetable, whole week.
Ukila mara moja mboga mboga siku nzima, wiki nzima mboga mboga tu.
Hallelujah. God wanted me to put my trust in Him alone, not in people.
Mungu alitaka niweke imani yangu juu kumtegemea yeye, ila nisitumainie watu.
And God wanted me to change the way I used to think.
Na Mungu akaniambia kubadilisha ninavyotazamia, kama pastor alivyokuwa anasema, ninapoona watu wanakuja kunicheka, wananicheka mimi.
Like Dad was saying, if I see people coming laughing, they are laughing at me and I'll become bitter.
Na nikasema nachukia watu kabisa, ni beta nikawa peke yangu, ila nisiwe na watu.
I hated people. I'd rather be alone than be with people. Now, this is somebody who has been called for people and you hate people.
Na unapokuwa naitwa kwa ajili ya watu na unawachukia, umeitiwa watu na unawachukia, utafanya nini sasa?
Where are you going? 2013,
2013
God came through for
Mungu alinijia tena, na nikaona mtu mwanaume akanipeleka kwenye chuo cha Biblia.
college. No, I had nothing to do with my family.
Sikuwa na chochote juu ya familia yangu.
2014, I did Bible basics in 6 months.
2014 nilisoma Biblia miezi 6.
When I was completing,
Nilipomaliza tu
then I saw my family.
nikaona familia yangu tena.
At my graduation ceremony, where there was no member of my family, only people from that man's church came for my ceremony.
Na siku ya mahafali yangu hakukuwa na yoyote wa familia yangu, walikuwa watu tu kwenye kanisa walikuja kwenye sherehe yangu.
It is where I saw my brother and his wife.
Na hapo nilipomuona kaka na mke wake wamekuja.
This is the brother
Huyu ni kaka ambaye
that I took when he was young,
ambaye nilimchukua akiwa mdogo sana, nikampeleka shule.
took him to school in the same city.
Kipindi hicho hicho
My brother has companies.
kaka yangu akaja kunipa,
But the moment that I was going through hell, my brother was not there.
na nilipokuwa napitia machungu kaka yangu alikuwa pale.
So when I looked at him on my day of graduation, because God has already dealt with me,
Kwa hiyo nilipokuwa namtazama siku ya mahafali yangu, sababu Mungu ameshafanya jambo kwangu,
I embraced my brother.
nikamkumbatia kaka yangu.
Praise the Lord. That there's a lot that I've learned in life.
Kuna somo nimejifunza kwenye maisha.
Praise the Lord. Learn to forgive and forget.
Unatakiwa usamee na usahau kabisa.
Praise the living God. The Bible says,
Biblia inasema
when Jesus was teaching his disciples how to pray,
kwamba Yesu alipokuwa anafundisha jinsi ya kusali, Baba yetu uliye juu mbinguni, utukufu jina lako litukuzwe.
our Father one in heaven, hallowed be thy name. I love it when it says, forgive our trespasses as we forgive those who trespass against us.
Na napenda anaposema tusamee makosa yetu kama tunavyosamee wanaotukosea.
Praise the Lord. So I heard that voice.
Kio nilisikia hiyo sauti na nikamnyanyua kaka yangu.
I embraced my brother. I didn't know that I was opening the door for myself.
Sikujua kwamba nafungua mlango kwa ajili yangu mwenyewe.
When I did that,
Nilipofanya tu hivyo,
I had a call
nikasikia wito kutoka Botswana.
from Botswana. The man I met years back, an apostle, I gave water.
Yule mtu niliyekutana naye miaka nyuma,
I gave him water.
niliyempatia maji kipindi cha nyuma,
Is the man who called me. So my first ministry was in Botswana.
ni mtume huyo huyo niliyempatia maji, na aliniita Botswana, nikafanya huduma yangu ya kwanza.
I had only two people who understood me.
Na nilikuwa na watu wawili tu wanaonielewa.
Number one is my husband.
Wa kwanza mume wangu, wa pili ni baba yangu. Kwa muda nilivyoanza kuona ule wito, wakaanza kunicheka.
And if you look at me, I look exactly like my father.
Na ukinitazama tu nilikuwa nafanana kabisa na baba yangu.
So 2014 I was in Botswana.
Kwa hiyo nilipokuwa Botswana, baba yangu akawa anaumwa.
My father became sick. When God told me to come back in Zambia, that was 2018, April, May.
Mungu aliponiambia rudi tena Zambia,
I found I was very sick.
nilikuwa namuona baba yangu anaumwa sana.
I was in Kitwe. I went to see him once.
Na nikaenda kumuona mara ya kwanza, nikapigiwa tena, nikaambiwa.
The next call I received was, your father is dead. So people I had hope in both left me.
Kwa hiyo watu wawili niliokuwa nawategemea wote wakaniacha, mume wangu na baba yangu naye akafariki.
And again, that pain came back to me so strong.
Yale machungu yakaja tena yenye nguvu.
I said, who am I going to ask?
Nikasema nitaomba tena kwa nani?
Because whenever I'm going somewhere, I'll call daddy, I'm going somewhere, but my dad died.
Sababu ninapoenda kokote, ninapoenda mwingine anakufa.
Now listen to what God told me when I went to the funeral.
Sikiliza Mungu aliponiambia nilipofika pale.
Dad was holding something that anyone couldn't see.
Nilikuwa nashika kitu, nikaona kitu kwenye mkono.
I saw a star in daddy's hands. So when I went to the funeral, because that was coming from royalty, so there were a lot of chiefs at the funeral.
Kio tulivyokuwa kwenye msiba wa baba, kwamba kipindi hicho kuna familia ya kifalme nyingi sana na machifu,
And that thing which he gave me, spiritual, not physically.
na kitu alichokuwa amenipatia, kiroho akikuwa kinaonekana, nikikitazama
When I looked at it, it was a star
kilikuwa kama muhuri
with bright colors.
chenye rangi zinazong'aa,
And inside was words for me,
na niliambiwa kama kinanisubiri, na yalivyosemwa ilikuwa yameandikwa,
where it said, it was written, don't fear anything, anybody, God will come through for you at the right time.
usiogope chochote yeyote, Mungu atakupambania na wakati ulio sahihi.
When I read that,
Niliposoma watu wakadhania kwamba
people thought, maybe something is wrong with me.
labda kuna kitu hakiko sawa, ila nikaanza kusoma yale maneno.
But I began to run with those words. Immediately at the funeral, people recognized me.
Muda huo huo msibani watu wakaanza,
And I was asked questions about his burial.
nikaanza kuulizwa maswali juu ya kile kifo.
To cut my story short, I've come to realize one thing.
Kwa ufupi, nimekuja kutambua jambo moja.
God cannot raise two people at the same time.
Mungu hawezi kuweka watu wawili kwa ajili yako kwa wakati mmoja.
What am I trying to say?
Ninachojaribu kusema ni kitu cha kiroho
Spiritual things can be inherited, but until a father is dead, I've learned this even now.
kinaweza kikarithiwa, ila Baba yangu naye akafa. Nikajifunza tena kwamba jambo lenyewe hilo hilo la kiroho, unapokuwa kanisani, kwa kuwa baba yako anakupenda na unajiona juu sana, usijinyanyue ukaona napendwa sana na baba yangu.
The same as spiritual sons. As long as you are in the church, because the Father loves you so much and you have greater gifts than him, never raise yourself above him. It is the one of the reasons that the devil was casted here on earth.
Na hii ni sababu ambayo shetani akapita hapo hapo alivyoona najinyanyua juu sana,
Why? Because he thought I'll raise myself above. Praise the living God. That is pride.
iko ni kiburi na ila nikajishusha sana.
But I humbled myself. Now listen to this.
Listen, sikiliza hile.
With ground from my family,
Nilipotolewa katika familia yangu,
I'm the favorite this time. I'm the favorite.
mimi ndio wa kipekee.
My time is up.
Muda wangu ni sasa.
Dad was asking me in the morning to say, why didn't you switch on your data?
Baba aliniuliza, kwa nini hujawasha data kwenye simu yako?
Zambia or I'm out, I don't switch on my data.
Unajua nikiwa nje ya Zambia siwashi data, kwa kuwa sitambui chochote kinachoweza kufanyika huko bila mimi kutambua.
Because there is nothing that can be done without me. Praise the living God. Forgiven them and I have forgotten.
Nimewasamehe na nimesahau.
Hallelujah. My coming here, let me conclude. My coming here, Dad,
Ujio wangu huu,
my passport expired.
pasipoti
When you're talking about battles, my passport expired.
yangu ilipita muda wake.
So I rushed, I went to renew my passport.
Kwa hiyo nikakimbia kwenda kuirudisha kwenye matumizi.
The moment I was saying, I'll respond, I'll respond, I was waiting for my passport.
Niliposema tu naenda, nilikuwa nasubiria pasipoti yangu ya kusafiria.
So on Tuesday 18th, I went there, they told me to say the passport is not ready.
Ilipofika tarehe 13 wakaniambia, pasipoti yako bado haijafika.
I said, I have to travel.
Nikasema lazima nisafiri.
The devil said, you are not going anywhere because there is no electricity, number one.
Shetani akaniambia huendi kokote kwa kuwa hakuna umeme, hakuna network nzuri kwa kutengeneza pasipoti yako.
There is no network for the passport. Because the person you are seeing here, I'm so stubborn.
Sababu mtu unayemwona hapa ni msumbufu.
More especially when God has spoken and I knew I have to be here.
Ukimwita, na nikajua natakiwa niwe hapa, na nikaenda katikati yao na nikasema emu niombe hati ya kusafiria ya muda mfupi tu, ambayo nikaiomba.
So I used wisdom on them. I said, let me apply for the documents, which I applied. There's just a lot that has been done in this meeting.
Chochote ambacho kilifanyika kwenye hii mikutano ya maombi,
When I applied for the traveling document, I paid
nilivyoomba ombi la kusafiri, hati ya kusafiria ya muda mfupi,
before leaving the offices, I was called to say my passport is ready.
kabla ya kutoka kwenye ile ofisi, nikaitwa nikasema hati yako ipo tayari.
So the devil will always try to block your way.
Kwa yule shetani anajaribu tu kuvunja njia zako.
I'm talking about people who have the call of God over their lives.
Naongelea watu ambao wanashikwa kwenye maisha yao.
Hold on to God.
Jishike vizuri kwa Mungu tu.
Be obedient to the voice of God.
Kuwa mnyenyekevu kwa sauti ya Mungu.
Humble yourself under the mantle or the grace in the house, and God will see you through.
Jishushe sana katika utukufu uliopo kwa Mungu, na Mungu atakuona na atakutendea.
Thank you so much.
Nawashukuru sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza Tuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.